Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni kumbukumbu ya kikao kilichofanyika baada ya ziara ya Sheikh Said Amour Al Habsi mkoani Rukwa na Katavi na wanajumuiya wa Istiqama Muslim Community of Rukwa. Lengo la kumbukumbu hii ni kuunga mkono juhudi za Sheikh Said Amour Al Habsi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Turudishe kwa wale wanajumuiya waliokuwa na roho kidogo zimerudi nyuma juu ya Sheikh Said, roho zirudi. Kwa kweli kazi anayoifanya ni kubwa sana, hamna ambaye anaweza kuifanya katika mkoa huu. Ni kazi ambayo ni ikhlasi na moyo wa hali ya juu na kujitolea kwa hali ya juu, na kweli kwa kweli Mwenyezi Mungu akamchagua. Tumwombee dua kwa Mwenyezi Mungu amjalie mwisho mwema na amlipe kwa yale yote ambayo anayafanya. Basi baba au Sheikh Nasr una la kusema?
Nidokeze tu kwenye hili kwamba ukiwa na pesa, pesa inavuta sana, unaweza ukafanya jambo lolote unalohitaji. Ukimkuta mtu amepata wasaa wa pesa, anaweza kuzielekeza kwenye mambo ya kheri, ni kumuunga mkono na kumwombea dua azidi. Na hili ndilo ambalo tunalifanya kwa Sheikh Said bin Amr Al-Habsi. Mwenyezi Mungu akujalie na akuthibitishe kwenye hii njia ya haki. Lakini tukiwa pale shuleni alitaja jambo kwamba linamtatiza kidogo, lina shida kidogo huko, na mimi nikaomba watoto wasome Al-Nashrah ili Sheikh akirudi Oman, na mimi ndio nalo la pili, akirudi Oman akute jambo lile limekuwa ni rahisi na linaweza kufanyika. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Nimefanya kazi na Sheikh Saidi kwa miaka 5. Tumejenga misikiti zaidi ya 20 na kidogo, kuanzia bonde la Rukwa, lakini pia mwambao wa Ziwa Tanganyika pamoja na vijiji vya mabondeni. Kwa hiyo jitihada za mzee hazina, yani hazisemeki tuseme. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya jambo hili ambalo mzee anafanya. Ni juhudi kubwa, mbali madaris, mbali mishahara ya walimu, walimu takriban 60 ambao mzee anawalipa mishahara. Kwa hiyo juhudi anazozifanya ni kubwa mno, na bado kuna mashughuli mpya ambazo tutaanza za misikiti. Kwa hiyo inshallah nimwombee kila la kheri, Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema katika maslahi mapana ya dini yetu. Basi ni hayo machache, na washukuruni sana.
Tumempokea ni kiongozi wetu kwa upande wetu, na mambo mengi yanafanyika, lakini kwa sasa shule pekee ya Kiislamu ambayo watoto wanapata elimu zote mbili, wanapata elimu ya kawaida na elimu ya dini. Kwa watu wengi wameichagua shule yetu, na kipindi hichi tutakuwa na watoto wengi sana, na kwa sababu hiyo tutakuwa na mahitaji pia mengi, lakini kwa sababu dhamira ni ile ile moja yatokea mwanzo kwamba watoto waweze kufanya vitu vyote viwili kwa wakati mmoja.
Siku moja moja unaweza ukawa unatoa sadaka kwa ajili ya marehemu baba yako, marehemu mama yako, ukamfanyia sadaka mbalimbali ambazo zitamnufaisha kule aliko. Unakuwa unamkumbuka mzazi wako kwa kumsomea dua. Sio wewe unaishi maisha yako tu kama hukuwahi kuwa na mama katika hii dunia. Unamkumbuka mama kwa matukio? Hapana, bali wazazi wanatuhitaji kwa dua, kwa sadaka mbalimbali kila siku za maisha yetu. Tusiwasahau wazazi wetu waliotangulia.
Wapi unani?